Inawezekana wakati kama huu upo katika wakati mgumu kimaisha. Inawezekana afya yako imezorota. Inawezekana unajisikia huna tumaini tena. Inawezekana unasikiliza sauti hii ukiwa kitandani na hujitambui, nikiwa na maana ya kwamba huwezi kuongea, lakini inawezekana unasikia maneno haya. Haijalishi unapitia ugonjwa wa aina gani au uchungu wa aina gani katika masaa haya. Jambo la kwanza, usife moyo, usiogope, ndiyo sauti inayoingia akilini mwako sasa. Usiogope, usitishike. Yako mambo kadhaa natamani nikukumbushe leo. Ulipokuwa tumboni mwa mama yako ulikuwa hujui chochote, lakini Mungu katika uaminifu wake alikutunza kupitia wazazi uliokuwa nao. Ulikuwa hujui kujivisha nguo na wala ulikuwa huna nguo ukiwa ndani ya tumbo la mama yako, lakini hukusikia baridi. Huyu aliyekutunza ukiwa tumboni mwa mama yu hai mpaka leo. Wakati unapojiona ya kwamba tumaini la kibinadamu limepotea kabisa, ebu achia maisha yako kwake kama ulivyoyaachia bila kujua ukiwa tumboni mwa mama. Achia kila kitu, usihangaike na kitu ambacho hukiwezi tena. Usianze kuwaza ya kwamba nitafanyaje ili niweze kutoka katika hali hii. Madaktari huenda wamekukosesha tumaini, maana wamejaribu kila njia na imeshindikana. Inawezekana kabisa, lakini nakwambia leo usiogope. Mungu yu pamoja nawe. Najua wakati kama huu ukiwa katika uchungu na ugumu wa namna hii, kuna mawazo mengi yanakuja. Moja, unadhani unaadhibiwa kwa sababu ya dhambi zako ulizofanya, lakini nataka nikwambie hili leo, Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako aliadhibiwa kwa niaba yako. Ungama dhambi zako leo, mwambie akusamehe. Yuko tayari kubeba adhabu yako. Unachokipitia sio adhabu ya dhambi, bali ni matokeo ya dhambi ya Adamu ambayo imeleta magonjwa katika dunia hii. Lakini hata hivyo, kupitia Yesu Kristo tunapata uponyaji kwa neema yake. Basi tumaini hili jipya likaingie ndani yako na kufufua kitu kipya ndani yako sasa unapoisikia sauti hii. Ninakuombea uponyaji, ninakuombea kufufuka upya katika moyo wako, mtazamo wako na afya yako. Bwana akuinue tena, Bwana akutendee tena. Amekusamehe dhambi zako ambazo umeziungama hivi punde ndani ya moyo wako, wala hazikumbuki tena. Usihofu, liko tumaini jipya. Usikate tamaa. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema na upendo wako. Asante kwa ajili ya ndugu yangu huyu ambaye anasikia sauti hii, sijui ipo kwenye hali gani, lakini Mungu wewe wajua. Naomba ukampatie tumaini jipya, naomba ukampatie uponyaji, naomba ukampatie nguvu, naomba ukamuinue tena. Kwa dakika hizi 5 na sekunde kadhaa, Akapokee nguvu isiyo ya kawaida. Asante kwa kuwa nguvu yako inaanza kupenya ndani yake sasa na kumpatia nguvu mpya na uponyaji na tumaini jipya, kwa jina la Yesu Kristo, amen.